Hi my darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hii nywele ambayo unaiona hapa. Nitakuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni December series, maliza mwaka na kudamsh sweetheart. So nitakuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So let us get started. Nywele ambayo tunaenda kuitumia inaitwa Lollipop kutoka kampuni ya Darling. Ni namba 1 purple kama ambavyo unaiona, na ni inchi 18, ina urefu wa inchi 18 hii nywele. Unaweza kaona huko chini ina wimbi fulani hivi amazing, na ina mchanganyiko wa rangi ya purple au zambarau kwa Kiswahili, na nyeusi. Kwa hiyo ina mchanganyiko wa nyeusi na purple. Unaweza kuona huko chini kwenye wimbi purple yake imekaa vizuri zaidi, iko more purplish. So msuko wa ndani kama hivyo, nimesuka vinywele vidogo vidogo kuzunguka kichwa kwenda juu kama ambavyo unaona. Then hapo katikati nimesuka tu dawa ya mbu kawaida. Kwa kusuka hivyo vidogo vidogo, hii itakusaidia hata kama ukisuka hii nywele yako baada ya kucrochet, unaweza ukaibana katikati na ikaonekana kama umesuka nywele kuanzia chini sweetheart. So nitatumia hiyo sindano ya crochet na nitaanza kusuka kuanzia huko nyuma. Kwa hiyo nimeonyesha hii design ya kusuka hii nywele kwa makusudi ili uweze kujua njia nyingine ya kusuka hii nywele, hii rasta ya lollipop. Yeah. So naanza kusuka huko nyuma, na unapoanza kusuka hakikisha kama ni sehemu ya nyuma, popote unapoanza hakikisha unaanza unywele wako, msuko wa nywele yako ulipoanzia mwishoni kabisa, yani mwanzoni tuseme wa msuko wa nywele yako, ili ukija kubana pasiwe na nafasi imebaki, yani nywele yako asilia ule msuko mlazo ule usionekane, then ndo msuko wa mino wa rasta unakuja. Hapana, unaanza mwanzoni kabisa mwa nywele yako, msuko wako wa nywele yako ulipoanzia, ili nywele ziweze kuwa na uwiano vizuri, pia uweze kuwa na style yako imekaa iko neat, inaonekana iko vizuri. So unafunga fundo kama kawaida, rasta imekunjwa mara moja. Kwa hiyo unaichukua kama ilivyokunjwa mara moja, kisha pande mbili zinalingana, kisha unaingiza sindano yako ya crochet kama hivyo, unavuta na unafunga fundo lako moja tu sweetheart. Na ili fundo lako liweze kukaza vizuri, vuta upande mmoja mmoja wa rasta yako, ukishaifunga kama hivyo, unavuta upande mmoja mmoja, inajivuta vizuri na kaza vizuri. Hakikisha haukazi sana kiasi kwamba kiasi cha kujiumiza ngozi yako. Na unaposuka mistari ya ndani usikaze sana nywele ya ndani, isikazwe sana. Ikikazwa sana wakati wa kuingiza hizo rasta utasikia maumivu, na huhitaji hivyo. Unahitaji kuwa comfortable na nywele yako, unahitaji kuenjoy kila dakika ukiwa na style yako ya nywele sweetheart. So yeah. Na wana nywele hizi rasta wanazo za rangi mbalimbali, kwa hiyo ni wewe tu chaguo la rangi ambayo unaitaka. Unaweza ukasuka nyeusi tupu, unaweza ukasuka yenye mchanganyiko wa burgundy, yenye yani ziko rangi mbalimbali, ni wewe tu chaguo lako sweetheart. So yeah. So naendelea na system ile ile kwa kufuatisha milazo ya nywele jinsi ilivyopanda kuanzia mwanzo mpaka nywele ulipoishia hapo juu, hizo ambazo nimezipandisha juu. Kwa hiyo nitazunguka kichwa kwa system hiyo hiyo ya kuanza huko, kuanza mwanzoni kabisa mwa nywele, nazibebanisha, nazifuatanisha, zinakuwa karibu karibu, lakini sio karibu sana. Unaacha nafasi kidogo kati ya nywele na nywele, kati ya rasta na rasta. Kwa hiyo unaacha nafasi kidogo sana, lakini hakikisha kuna gap ambalo unaliacha sweethearts. Yeah. So nitamalizia huko kisha tutaendelea. So huko nyuma tayari nimeshamalizia, unaweza ukaona, na ukiangalia unaweza ukahisi nywele zimesukwa kama kibutu kuanzia chini. Kwa hiyo nitazunguka na hiyo mfumo huo huo kuzunguka kichwa kote ambako nimesuka vinywele vidogo vidogo ambavyo vimepanda juu kama ambavyo unaona nimezunguka huko kote, na mbele nimesuka hivyo hivyo. Then hapa katikati nitakuja nitasuka kawaida tu kama ambavyo nimesuka huku, lakini nitaachanisha nafasi, sitoziweka karibu karibu. Kumbuka nywele inatakiwa ijae hapo kwenye crown ya kichwa, katikati ya kichwa hapo unapoona huo ufito ambao umeshikiza hivyo vinywele vidogo vidogo. So ndicho ambacho tunakihitaji sweetheart. Na mbele, sehemu ya mbele unaposuka mbele, hakikisha unaanzia mbele kabisa mlazo wa nywele yako ulipoanzia, usiache nafasi. Ukiacha nafasi kutakuwa kuna gap, utaona nywele zinaonekana huku, yani inaonekana mlazo and then ndio inakuja rasta. Hakutakiwi kufanya hivyo, unahakikisha hujaacha nafasi ili nywele yako ionekane iko more natural, ionekane kama imesukwa kibutu. Yeah. Kwa hiyo tumesuka hivi vinywele vidogo vidogo ili Nywele ikae natural, pasiwe na manafasi yameachiana achiana, na pia inajaa vizuri sweetheart, na inajaa kwa ufasaha. Misuko ya ndani ni kitu muhimu sana. Ukiharibu msuko wa ndani, na maana nywele yako nje utashindwa kuipangilia vizuri. Kwa hiyo always jitahidi sana msuko wako wa ndani uwe umepangilika vizuri, hata kama mistari itakuwa haijanyooka au nywele haijavutika vizuri, but ule mpangilio tu wa kwamba okay, style fulani natakiwa nisuke mistari ya kwenda hivi, style fulani natakiwa nisuke mistari ya kwenda hivi. Kwa hiyo kuwa makini sana kufuatisha ile mistari ambayo imesukwa ndani ili uweze kupangilia rasta zako vizuri na upate shape nzuri ya kichwa, na pia uweze kustyle style yako ya nywele vizuri sweetheart. Kwa hiyo hizo ni tip nakupa kama ilivyo kawaida. Tunamaliza huu mwaka kwa kudamsh. Hii ni December series, na waletea style nyingine nzuri zaidi ambazo zitakupeleka wewe, zitakufanya usherehekee vizuri Christmas yako, mwaka mpya yako. Usisahau kuweka malengo kwa ajili ya mwaka mpya, na pia usisahau kumshukuru Mungu kwa kukuweka salama mwaka huu wote, kwa kukuepusha na mambo mengi. Kama huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe button. Pia msisahau kubonyeza ile alama ya kengele ili mpate notification kila ambapo naweka video mpya ya mafunzo. So yeah, I hope mmejiandaa vizuri na Christmas. So naendelea hapo katikati kama nilivyokuambia, naweka nywele mbalimbali, siweki karibu karibu kwa sababu hatutaki hapo katikati pawe mzigo, hatutaki pajae. Panapojaa ni hapa kwenye crown ya kichwa, kwenye katikati ya kichwa ambapo pale huo ufito wa nywele umepita, ambapo nimeunganisha ile mikia hiyo sehemu ya mbele kuzunguka. So yeah. So I think unaweza ukaona japo sijaziweka karibu karibu hapo katikati, lakini unaona zinaziba mapengo, na nikizifunika na hizo za mbele basi nywele inakuwa imeziba vizuri, hakuna mapengo yanayoonekana sweethearts. And I hope you guys mmejifunza kitu na hii style. Unaweza ukasuka Christmas, unaweza ukajisuka mwenyewe ndani ya dakika chache sana, na ufumuaji wake ni rahisi sana. Unavuta tu kile kifundo, unakivuta taratibu, inachomoka yenyewe kiulaini kabisa. Kwa unapofumua hakikisha unajua fundo lako liko wapi, then unavuta lile fundo and then voila, nywele yako inafumuka. So mpaka hapo tumefika mwisho sweethearts, na tumepata hiyo style. Unaweza ukazidesign kwa njia mbalimbali kama hivyo unaona nimeachia, na pia unaweza ukazibana katikati ukaziachia ikawa kama kabob, lakini nywele imebanwa na hilo wimbi linakaa vizuri. Unaweza ukazibana ukaziletea mbele ukaziletea pembeni. Yeah, thanks for watching and bye.